Jambo kanisa la Bwana. Kwa mchana wa leo tena tutapitia somo ambayo inasema juu ya imani, ambayo inasema juu ya msingi. Tutaendelea kuona msingi ni nini na kwa nini msingi ikuwe. Somo yetu ya leo tutaipata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 11. Kaka Mwanika tusomee.
Wakorintho wa kwanza
sura yake ya 3
sura ya 3
mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema hivi, tusome katika jina la Yesu Kristo. Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine ila ule ulikwisha kuwekwa, yeye Yesu Kristo.
Hii mashairi inazungumzia juu ya msingi. Paulo alipenda kutuonesha juu ya msingi. Anasema msingi inawekwa kwa wakati mtu anajenga nyumba, kitu ya kwanza ambayo anaanza kutia inakuwa msingi. Kisha anasema na sisi wa Kristo tuna msingi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa ule msingi ambao ni Yesu Kristo, anasema kunaonekana mtu anapasha pata msingi wengine, lakini wanasema lakini sisi wa Kristo, sisi watu ambao tumekombolewa na Mungu, msingi wetu inapaswa kuwa mumoya na ni ile yenye iliwekewa na Yesu Kristo. Ama Kristo yeye peke ndiye anaweza kuwa msingi wetu. Mtu akaonekana ametia ile msingi yengine tofauti na Yesu Kristo, ule mtu hii mashairi nasema msingi wake hawezi dumu, lakini anasema mtu mwenye ameweka msingi ambayo ni Yesu Kristo, ule msingi utadumu. Na kuendelea tutaona watu ambao walijenga juu ya msingi. Tutakamata kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 24.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 nasema hivi: na kila mtu anayesikia maneno yangu haya kuyafanya hatafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Endelea mpaka 28.
Verse. Na mvua aliyenyesha na maji yaliyekuja na pepo zilivuma zikapiga nyumba ile, nayo haikuanguka kwa sababu msingi wake imewekwa juu ya mwamba. Verse. Kila mtu anayesikia maneno yangu haya naye hayafanyi hata fanyishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Verse. Na mvua ilinyesha na maji Yakakuja na upepo zilivuma zikapiga nyumba ile, nayo ikakaa ikaanguka, na kuanguka anguko lake lilikuwa kubwa.
Tutakoma hapa na mashairi, lakini na hii nayo inaonyesha juu ya watu wawili ambao walijenga. Wanasema na ile kujengwa kwake kunafatana na jinsi mtu anavyosikia maneno ya Mungu. Wanasema kuna mtu wa kwanza mwenye yeye alijenga, na wakati alipojenga akajenga msingi, akatengeneza msingi wake wa, anasema na ile msingi wakati alipotengeneza ndipo akajenga nyumba. Na wanasema na mwingine naye akajenga nyumba, lakini yeye hakuanza tia msingi. Wanasema huyu mwenye ametia msingi, mvula iliponyesha, upepo ulipokuwa, lakini haukuweza angusha nyumba yake, kwa kuwa nyumba yake ilishimama juu ya msingi. Na wanasema huyu mwenye alijenga juu ya mchanga, wakati mvua iliponyesha, upepo ukavuma, na wakati upepo unapovuma ulibeba nyumba, na anasema anguko lake lilikuwa kubwa kwa kuwa hakuwa msingi. Na tukaona juu ya huyu mtu wa kwanza tukamulinganisha na Mkristo, tutaendelea kuona gisi kama Mkristo anajengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo, hata upepo itakuya aye, majaribu itamfikia, lakini ule msingi wake utakuwa inakuwa ikimubana. Ile msingi haitaacha mvua imubebe kama huyu mwenyewe alijenga juu ya mchanga. Lakini wanasema mtu anapasha jiuliza hii msingi inatiliwa wakati gani? Lakini anasema tu wakati tumeokolewa, wakati damu ya Kristo ilipomwangika, ile damu ilijenga msingi wetu. Na kama mtu anajua gisi damu ya Kristo inajenga msingi wake, hata majaribu itafika namna gani, upepo utakuja, lakini ule upepo hauwezi weza kumubeba kwa kuwa alijengwa juu ya msingi. Tutaendelea kuona juu ya msingi ya yenye tumejengwa juu yake. Kwa mwisho tutakuwa na shairi la Waefeso sura 2 mstari wa 20.
Waefeso sura 2 mstari wa
Wa 20.
20 nasema hivi: katika yeye ninyi vile vile munajengwa pamoja kuwa kao la Mungu katika Roho.
Na hii mashairi nayo inasema juu ya kujengwa, lakini miangu inasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe. Ndani ya hii shairi inaonyesha juu ya msingi. Anasema ile msingi inakuwa inajengwa kwanza na mitume na manabii. Maana kuonesha kwamba wakati manabii walipofika walikuwa wote juu ya ile msingi. Ile msingi njoo yenye ili walikuwa tunajengwa juu yake, lakini wanasema haiko wale mitume na manabii wenyewe wanapashwa acha tunashimama, lakini mwile msingi yao kunaonekana Kristo mwenye atashimamisha ile msingi vizuri, ili wakati mtu anapojengwa juu ya ile msingi asianguke. Mtu hawezi kuanguka kama msingi yenye anashimamako Kristo naye ameshimama juu yake. Ndio maana Paulo naye anapenda kutuonesha juu ya msingi, kutuonesha kwamba Wakati tunapojengwa msingi wetu uonekane kama Kristo iko juu yake. Tukasema tunajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii bure, ile itakuwa kuonesha jinsi tu upepo ukavuma tunapashwa anguka, lakini anasema inaomba na Kristo naye anakuwa ndani ya ile msingi ambao unajengwa juu ya mitume na manabii, na Kristo ndiye anaongezeka kama jiwe ambalo litasimamisha watu ambao wanasimama juu ya ile msingi. Mtu akajengwa juu ya msingi yenye haina mawe ambayo ni Kristo, ile msingi haiwezi kusimama. Msingi wa mtu isionekane kama ni mchanga bure, lakini inaomba Kristo kama mawe awe pale. Kristo kama mawe yaliyo hai asimamishe msingi wa mtu, na kama Kristo anasimamisha msingi wa mtu, hakuna siku msingi wa mtu utaanguka.
Amen.
Na Mungu atubariki.
Amen.